Ni Jumatatu nyingine ya Juni 27, 2016. Karibu millardayo.com na AyoTV kwa uchambuzi zaidi wa magazeti ukiwa na mimi Alice Tupa. Nikianza na gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele limeandika Magufuli awapiga chini wakuu wa wilaya 100, wamo wanahabari 7, ateua wengine wawili, madere 22 wapanda cheo, ataja vigezo vilivyotumika kuacha baadhi yao, amfuta kazi mkuu wa mkoa wa Mara. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa pili na watatu wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Ndejembi asema wengi tulimuunga mkono Lowassa ndani ya CCM, Chadema watafakari kauli ya JPM. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema meli ya mizigo yazama usiku wa manane Zanzibar, Uingereza wataka kura ya pili ya maoni kujitoa EU, timu ya Serengeti Boys yaizamisha Shelisheli. Lakini tukiangalia katika kurasa za ndani wa gazeti hili, katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili habari inasema Ndejembi amesema wengi tulimuunga mkono Lowassa ndani ya CCM. Aliyekuwa mwenyekiti wa wenyeviti wa CCM Pancras Ndejembi amesema hali ndani ya CCM ilisababisha muunge mkono aliyekuwa mgombea urais kwa tiketi ya Chadema Edward Lowassa wakati wa mchakato wa ndani ya chama hicho. Ndejembi ambaye alikuwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Dodoma alisema aliamua kumuunga mkono Lowassa baada ya kuona chama chake kinapotoka na kwenda mrama. Pia tukiangalia katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili habari inayosema Chadema watafakari kauli ya Dr. Magufuli. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Pwani kimesema kinatafakari hatua gani ya kuchukua baada ya Rais John Magufuli kutaka siasa za nguvu zifanywe wakati wa uchaguzi mkuu ujao, kauli inayotafsiriwa kuwa ni kupiga marufuku shughuli za kisiasa. Rais alitoa kauli hiyo mapema wiki iliyopita wakati akipokea taarifa ya uchaguzi mkuu kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC na kuisisitizia juzi wakati wa hafla ya kuzindua mpango wa polisi wa kuboresha huduma za usalama wa jamii. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 5, lakini pia tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili, habari inasema meli ya mizigo yazama Zanzibar. Meli ya mizigo ya kampuni ya New Happy imezama usiku wa kuamkia jana katika eneo la Chumbe, huku baadhi ya wananchi wakitumia fursa ya kujichukulia baadhi ya bidhaa zilizokuwemo. Meli hiyo inayomilikiwa na mfanyabiashara mashuhuri wa vyombo vya usafiri wa baharini nchini Hamisi Kipara ilizama bahari ya Hindi wakati ikitokea bandari ya Dar es Salaam kuelekea Zanzibar. Ni habari hizo ambazo zimo katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wa mbele nalo limeandika panga la Magufuli, wateule 75 wa Kikwete waliotemwa hawa hapa, Mulongo afuata nyayo za Kilango, wanajeshi wapangiwa wilaya zilizopakana na nchi za maziwa makuu. Na hapa wameonyesha waliotemwa ni Mkwasa pamoja na Rweyemamu, waliobaki ni pamoja na Mjema Polepole, wapya ni Warioba pamoja na Gondwe. Habari nyingine inasema serikali ya hofu Uingereza kujitoa EU, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Chadema yapiga marufuku mamea kuhudhuria mikutano ya viongozi wa serikali. Lakini pia kwenye habari za ndani kwenye gazeti hili nasema wabunge wa Toro CCM matatani, ipo katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine pia katika ukurasa wa pili inasema polisi yaona utata profesa kujipiga risasi. Lakini pia kuna habari nyingine inayosema asilimia 87 ya Watanzania wanatumia mataptapu. Na tukiangalia kwa undani habari hizi katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, habari inasema wateule 75 wa JK waliotemwa hawa hapa. Katika kuendelea kukamilisha safu yake ya uongozi, Rais John Magufuli amefanya uteuzi wa wakuu wa wilaya 139 huku akiwacha 75 walioteuliwa na mtangulizi wake Jakaya Kikwete. Hatua hiyo inatokana na uteuzi wa wakuu wapya 75 huku wawili waliokuwemo katika serikali iliyopita wakiteuliwa kuwa wakuu wa mikoa na katibu tawala wa mikoa.
Na walioteuliwa kuwa mkuu wa mkoa ni Zainabu Telaki ambaye amekuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga kujaza nafasi iliyoachwa wazi na Anna Kilango ambaye uteuzi wake ulitenguliwa na Rais Aprili 11 mwaka huu, na Dr. Tea Ntala aliteuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Tabora hivi karibuni. Habari nyingine katika gazeti la Nipashe ipo katika ukurasa wa 29 wa gazeti hili ambapo habari inasema asilimia 87 ya Watanzania wanakunywa mataputapu. Asilimia 87 ya Watanzania wanakunywa pombe za kienyeji, huku Dar es Salaam na Moshi zikitajwa kuongozwa kwa kuwa na wanywaji wengi wa pombe hiyo. Aidha, imebainika vijana wengi nchini wanatumia pombe kupita kiasi kuanzia shule ya msingi hadi vyuo vikuu, hali inayosababisha kukumbwa na magonjwa ya akili na kujiingiza kwenye vitendo vya uhalifu. Ni habari hizo ambazo zipo katika gazeti hili la Nipashe. Lakini Jambo Leo katika ukurasa wa mbele limeandika JPM awatema ma-DC 101 wa Kikwete, amtumbua RC Mulongo, ajaza nafasi ya Anna Kilango. Habari nyingine pia inasema Watanzania milioni 39 wanakunywa pombe ya mataputapu, apotea baada ya kwenda kuoga Chanika, Alshababu waua waziri, shambulio la hoteli Somalia. Lakini pia kuna habari nyingine inasema madereva wa serikali walia njaa. Na tukiangalia kwa undani habari hii inasema katibu mkuu wa chama cha madereva Tanzania Charles Peter amesema katika ziara yake ya kutembelea mkoa wa Dodoma ameshangazwa na baadhi ya madereva wa maofisa ya serikali kutolipwa fedha zao kwa kipindi cha kuanzia miezi 6 mpaka mwaka mmoja. Lakini pia tukiangalia kwa undani habari hizi katika ukurasa wa 5, habari inayosema apotea baada ya kwenda kuoga Chanika, hali ya sintofahamu imegubika mtaa wa Mgeule, kata ya Buyuni, manispaa Ilala, Dar es Salaam, baada ya mtu mmoja Sudi Majura mwenye umri wa miaka 28 kutoweka nyumbani kwa mama mkwe wake katika mazingira ya kutatanisha muda mfupi baada ya kumaliza kufuturu. Majura alitoweka juzi saa 12:45 jioni baada ya kula futari na kuingia bafuni ili kuoga, ambapo alisikika akipiga kelele kulalamika akisema nakufa, naomba mnisaidie. Hata hivyo, ndugu zake walipokimbilia bafuni walikuta nguo zake zikining'inia aliporundika na viatu aina ya eboebo pekee, Majura akiwa ametoweka. Ni gazeti la Jambo Leo hilo. Lakini pia Raia Tanzania katika ukurasa wa mbele limeandika Rais Dr. Magufuli ateua wakuu wapya wa wilaya, atema 100 Kikwete, ajaza wa kwake, ambakishia 39, abeba vijana 78 wapya, uteuzi wa wakili Mnyele gumzo mjini. Habari nyingine inasema tasnia ya habari yapata pigo, yapoteza wapambanaji watano, yaambulia wawili, RC Mulongo amfuata Anna Kilango. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Raia Tanzania. Tukiangalia gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, nalo katika ukurasa wake wa mbele limeandika Magufuli akata ma-DC 93 wa JK. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine inasema sheria 5 hatari kuacha maumivu makali zikiwa zitapitisha, Kitwanga hadharani Julai 2. Lakini pia kuna habari nyingine inasema RC Magesa Mulongo atumbuliwa, orodha ya wakuu wapya wa wilaya. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 19. Lakini pia kuna habari nyingine inayosema Simba Sport Club yasema hatumbanii kesi Yanga. Tukiangalia kwa undani habari hizi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, habari inasema Kitwanga hadharani Julai 2. Aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani Charles Kitwanga anatarajiwa kutoka mafichoni Julai 2 na kueleza kile kilichomkuta baada ya kuvuliwa uwaziri. Kitwanga alivuliwa uwaziri Mei 20 mwaka huu na Rais John Magufuli kwa ulevi, na tangu wakati huo alitoweka hadharani na baadaye kubainika alikuwa nchini Israeli kuhiji na kujiweka karibu na Mungu. Hizo ni habari ambazo zipo katika gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini Mtanzania Fikra ya Kinifu nalo katika ukurasa wa mbele limeandika Magufuli afagia ma-DC 78, wateule Kikwete watoswa rasmi, amtumbua bila ganzi Magesa Mulongo. Habari nyingine katika ukurasa wa mbele wa gazeti inasema kiama cha magaidi cha wadia sasa kufungwa maisha. Dr. Anthony Mbasa wa Chadema afariki dunia. Lakini pia kuna habari nyingine inasema mastreka Yanga ngoma Tambwe wazichapa mazoezini. Ni habari hizi ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania. Lakini pia tukiangalia gazeti la Habari Leo nalo katika ukurasa wa mbele limeandika Rais ateua ma-DC 139, marasi watatu, sura ngeni za tawala, wazee wengi waenguliwa, wakurugenzi 22 wachomoza, Mulongo atemwa, wanajeshi wapangwa wilaya za pembezoni. Ni habari ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia katika ukurasa huu wa mbele kuna habari inayosema rungu la madawati mikoani wilayani laja. Na tukimalizia na gazeti la Majira katika ukurasa wa mbele nalo limeandika JPM ateua ma-DC 139, awaacha 101, yupo Godwin Gondwe, Kipi Warioba, Polepole ahamishiwa Ubungo, atengua uteuzi wa Mulungo, ateua ma-DC watatu. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine katika ukurasa mbele inasema Raza aibana serikali Zanzibar, ni kuhusu uanzishwaji BOT kujiunga na IOC. Habari nyingine katika ukurasa wa mbele inasema Majaliwa asema ni aibu Muislamu kupenda rushwa. Wahariri SACCOS yapata viongozi wapya. Ni habari hizo ambazo zipo katika gazeti hili la Majira. Na tukiingia katika magazeti ya michezo, gazeti la Mwanaspoti limeandika mzuka wa Yanga haijawahi kutokea. Ni habari ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Katumbi awaacha Simba kwenye mataa da, Serengeti yajipigia shelisheli, Ufaransa yatinga robo fainali. Lakini pia katika ukurasa huu wa mbele kuna habari nyingine inayosema Wenger afanya kufuru, Aveva aiga style ya Manji. Ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Lakini pia tukiangalia katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti kuna habari inayosema majanga EU yaleta utata kwa kinabale na mastaa wa Ulaya. Bingwa nalo katika ukurasa wa mbele limeandika Chirwa asababisha ngoma Tambwe wazichape kavukavu. Ni habari ambayo unaweza kuisoma kwa undani katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine inayosema Omoji kuleta beki matata Simba, Kamusoko asema tutawakomalia TP Mazembe. Na katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili kuna habari inayosema kiulaini Ufaransa, Ujerumani na Ubelgiji za tinga robo fainali. Ni habari hizo ambazo zipo katika gazeti hili la Bingwa. Lakini pia tukiangalia gazeti la Champion nalo katika ukurasa wake wa mbele linasema jeuri ya fedha Yanga dhidi ya TP Mazembe bure. Manji asema mashabiki wajitokeze kwa wingi. Jerry Muro mgeni rasmi. Yanga yaipiga mkwara CAF isionyeshe live ndani ya Tanzania. Habari nyingine inasema TP Mazembe yapata pigo tena. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Maguri asaini Uarabuni. Lakini pia tukiangalia katika ukurasa wa nyuma gazeti la Champion kuna habari inayosema mbwa anamkimbiza kifaru, na kuna picha ambapo inaonyesha habari hiyo katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Champion. Na tukimalizia na gazeti la Udaku leo, tuna gazeti la Ijumaa kama unavyoliona katika ukurasa wake wa mbele kuna habari tu nyingi, na ukurasa wake wa nyuma pia kuna habari nyingi kama hivi ambavyo mnaziona. Na huu ndio mwisho wa uchambuzi wa magazeti kutoka hapa millardayo.com na AyoTV. Ila tusisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Millard Ayo, Facebook, Instagram na Twitter tunatumia jina hilo hilo Millard Ayo. Mimi ni Alice Tupa.